Baada ya shule ya sekondari ya Tandahimba mkoani Mtwara kuibuka mshindi wa 10 bora kitaifa katika matokeo ya kidato cha sita mwaka huu, nyota hiyo imeendelea kung'ara mkoani humo baada ya wasichana wawili Diana Sosoka na mwenzake Nadhra Mresa wa kidato cha sita katika shule ya sekondari ya wasichana Mtwara kuibuka washindi wa kwanza kitaifa kati ya shule 150 katika mashindano ya wanasayansi wachanga yaliyofanyika jijini Dar es Salaam. Mwandishi wa Mwananchi Digital Haika Kimaro anatueleza.
Ni Diana Sosoka na Nadhra Mresa ambao ni washindi wa kitaifa wa mashindano ya wanasayansi wachanga yaliyofanyika jijini Dar es Salaam, ambao wamepokelewa kwa shangwe na wanafunzi zao pamoja na uongozi wa mkoa wa Mtwara baada ya kuiwakilisha vyema shule yao katika mashindano ya wanasayansi wachanga na kuibuka washindi wa kwanza kitaifa. Wakizungumzia ushindi huo pamoja na mradi wao, wanafunzi hawa wanasema wamelenga kumsaidia mwanamke wa kipato cha chini ili kuondokana na umaskini kupitia ufugaji wa kuku kwa kutumia teknolojia isiyokuwa na gharama.
Nina furaha sana na project ambayo nimeifanya, nilikuwa nafanya kitu cha kumuondoa mwanamke kwenye umaskini, na tumefanikiwa kushinda kwa kupata zawadi kemkem. Tumepata scholarship ambazo tutaenda kusoma baada ya kumaliza form 6.
Kwa hiyo kutokana na hichi kitu ambacho tumekitengeneza kuonyesha kwamba mwanamke naye anaweza akakifanya, na mwisho wa siku naye akatoka katika ile janga la umaskini, kwamba baadaye naye mwanamke ataonekana ni mtu katika watu, kwa sababu sasa hivi yeye anaonekana kwamba si mtu.
Wao wameweza kuonyesha kisayansi kwamba je, kwamba kupitia science unawezaje ukaondoa umaskini kwa mwanamke.
Watu wanazungumzaje ushindi huo?
Of course huu ushindi umetoa mwanga kwa watoto kwamba kutoka hapa sasa wanaweza wakajiona kwamba wanaweza kufanya chochote kile, wanaweza kuthubutu.
Na mara nyingi wanaona kama sisi tulioko huku Mtwara hatuwezi mambo, na hasa kwenye masuala mazima haya ya elimu. Lakini sisi, mimi huwa siku zote naamini popote pale kama fursa bora itakuwepo, basi ubora unaweza ukapatikana.
Mashindano haya yameandaliwa na Irish Aid pamoja na British Gas ambao wamewazawadia shilingi 1,700,000 pamoja na ufadhili wa masomo ya chuo kikuu nje ya nchi baada ya kumaliza masomo ya kidato cha sita. Kutoka Mtwara, Haika Kimaro, Mwananchi Digital.